Unapata mafundisho yetu vizuri kabisa. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninaposimama hapa nahubiri na watu wanatutazama wako mbali sana, wengine wako Zanzibar, wengine wako Marekani, Oman, Warabuni. Kama nilivyosema jana, hiki ni kikundi tumeungana watu wengi maeneo mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninakukaribisha wewe unayetuangalia kwa njia ya YouTube. Hii ni siku yetu ya pili katika semina yetu ambayo Mungu ametupa tujifunze, tujifunze, tujifunze. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni mkuu wa kwanza na mkuu wa mwisho. Wewe ndiye Alfa na Omega, uko zaidi ya tunavyokusifu na kukuimbia leo, sawasawa na ratiba ya kimbingu. Wape masikio ya rohoni watumishi wako wasikie na kuelewa, wafanye watende kazi juu ya hili neno, e Mungu. Katika jina la Yesu Kristo ninatiisha kila wajumbe wa kipepo wanaotumwa kupeleleza, kila mmoja kwa zamu yake na kwa nafasi yake asipokee. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, yule adui mpanda magugu inamkatakata na kumsambaratisha kwa jina la Yesu. Achilia neno lako ligeuke baraka kwa ajili ya mwenye laana. Achilia neno lako likageuke afya kwa mgonjwa. Achilia neno lako likageuke majibu kwa mwenye maswali. Achilia neno lako likageuke msaada kwa mwenye shida. Achilia neno lako, achilia neno lako likageuke majibu na matarajio ambayo watumishi wako wameyahitaji kwa kipindi kirefu. Maandiko anasema katika Zaburi ya 107, Biblia inasema wakamlilia Mungu katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo. Achilia neno lako lenye majibu kwa sana wakati kama huu kwa ajili ya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naomba nikiamini, amen. Jifunze jinsi ya kuikomboa nafsi yako kutoka katika kifungo cha uchawi na kanuni ya uchawi. Amina, watumishi wa Mungu. Hakuna namna naweza nikarudia kama nilivyofundisha jana, kwa sababu ulikuwa ni ujumbe mrefu, tulifafanua tukaenda ndani kidogo. Naomba mashemasi kama mpo, washughulikia watoto wawe na nidhamu kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa. Na hata kama si shemasi, uko karibu na mtoto analukaluka, mtulize. Najua shetani ana njia nyingi. Bwana asifiwe sana. Tukajifunza kwamba wachawi wanaloga kwa kanuni maalum, na mojawapo ya kanuni wanayotumia, wanatumia kuloga kwa kupiga mafundo. Tukaangalia jana kuloga kwa kupiga mafundo. Wanafunga fundo, hawataki huyu aolewe, hawataki azae, hawataki afanikiwe, wanaenda wanafunga fundo ili usiende mbele. Amina, watumishi wa Mungu. Amina, kanisa la Bwana. Kwa hiyo tukaenda na Roho Mtakatifu akaturuhusu kukata ili tuweze kuingia kwenye maombi, lakini si kana kwamba tulikuwa tumemaliza. Amina, watumishi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wachawi wanaweza wakafunga mtu asiolewe. Wachawi wanaweza kafunga mtu apoteze sifa za kuajiliwa. Amina, watumishi wa Mungu. Wanamfunga mtu, na dunia ya leo watu wengi wanateswa na vifungo vya uchawi. Amina, kanisa la Bwana. Hakuna mtu anayependa kuanguka dhambini. Kuna roho inatumwa, wanasema tunahakikisha asisimame kwenye wokovu, maana huyu anakokwenda atakuwa askofu, anakokwenda atakuwa mhubiri wa kimataifa, anakokwenda kuna mtu atatokea atampa sadaka ya nyumba kwa sababu ya huduma yake. Tunafunga asiendelee. Huyu binti amezaliwa ili aje kuolewa na rais, tunafunga asiweze kuolewa na rais, tunafunga uso, wanakaza. Hebu mmoja tusomee Hosea 7 mstari wa 9. Changamka sana, twende spidi. Hosea 7 mstari wa 9 uliyepata unaweza ukatusomea.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari.
Ndio. Ndio.
Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana.
Sikiliza, wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, hana habari. Tafsiri yake ni nini? Manake huyu mtu tunamwona ni binti, tunamwona ni binti mzuri, lakini kumbe ni kizee, amevikwa sura ya uzee. Anapotembea barabarani ana mvi kichwani.
Binti mdogo anamwambia habari yako mama, habari yako bibi. Lakini binti mdogo, si kwamba unamtukana, ndivyo anavyoonekana kwenye ulimwengu wa roho. Ndio ambapo mtu anaanza kuongeza, anaanza kuongeza, anaanza kuongeza, anaongeza, wazungu wanasema visibility, anaongeza vigezo. Bwana asifiwe sana. Anaanza kutafuta mafuta, kutafuta perfume, kutafuta angalau abadilishe badilishe. Lakini si kwamba shida ni muonekano alio nao, amelogwa. Sasa miaka 24 siolewi, 27, 28, 30, 34 haolewi. Si kwamba hana bahati, kafungwa. Wanajua huyu akiolewa atazaa waziri mkuu. Wamemfunga. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sio swala la mafuta, ni swala la kulogwa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mwingine amelogwa awe na hofu tu, aliumbwa awe jasiri wa kutetea imani. Wanamloga, wanamvika, wanaloga kifungo kile, wanalisha konokono. Si mnamjua konokono alivyomuoga eh? Ndivyo alivyokuwa mtu akianza tu wakimtishia anaacha. Labda wengine kalogwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Apewe sifa huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mtu amelogwa. Sikiliza nikwambie, kama walikuloga kwa jina la Yesu, kupitia semina hii lazima ufunguliwe. Tumekuja hapa kuharibu nira zote za uchawi. Haujachelewa. Naongea na mtu mmoja, hujachelewa kuolewa, hujachelewa kuajiriwa, hujachelewa kupata kazi, hujachelewa kuzaa, hujachelewa, hujachelewa kwa jina la Yesu. Hata kama wadogo zako wameshafunga harusi, wewe bado hujafunga harusi, nasema hujachelewa kwa jina la Yesu. Mwache Mkushi atangulie, yuko Ahimaazi nyuma, mwenye farasi wa spidi. Kasome Biblia. Kuna bwana mmoja aliitwa Mkushi, yeye alikuwa na farasi wa spidi, alafu mwingine huyu Ahimaazi alichelewa, lakini farasi wake alikuwa na kasi kuliko yule wa Mkushi. Akamkuta njiani na akampita. Haujachelewa, tutapimana kwa miisho yetu. Mwambie jirani yako, tutapimana kwa miisho yetu. Sijachelewa, sijachelewa. Hujachelewa mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu pewe sifa. Aliyekwambia umechelewa kachelewa yeye. Bwana asifiwe sana. Ukiwa ndani ya hali yenyewe utaona kama umechelewa, lakini nakwambia haujachelewa. Haujachelewa, nasema haujachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema mimi ni mbegu ya wakati wake. Haujachelewa. Bwana asifiwe sana. Hujachelewa mchungaji. Haujachelewa mtumishi. Huduma yako haujachelewa. Wache watangulie, wache watangulie, wache watangulie, wache waende, wache waende. Haujachelewa. Sijui kwa nini Mungu ananisisitiza kuhubiri hapa. Haujachelewa, nasema hujachelewa. Madam leo umefika hapa, nasema hujachelewa. Mizimu ya kwenye familia na ukoo wenu inanishangaa. Tena nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninyi mizimu mmemfunga huyu asiinuke, ninawasaga kwa jina la Yesu, ninawasaga kwa jina la Yesu. Hebu sema wapigwe. Karabashaka siki. Haujachelewa. Ni sana wakati wa Bwana, haujachelewa. Wakasema ananuka sasa, amekuwa maiti siku 4. Yesu akasema hajachelewa, bado tuna bajeti naye, bado tuna ajenda naye, bado tuna vikao naye, bado tuna ratiba naye. Kwa jina la Yesu, Mungu bado ana ratiba na wewe, bado ana mpango na wewe, hujachelewa. Utafunga harusi ambayo haijaifanyika kwenye ukoo wenu, haijachelewa. Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa. Hebu tusogee mbele kidogo. Gideon, no, Samson alijificha kwenye jabali wakati Wafilisti wanamtafuta, akawa yuko katikati ya jabali.
Wakasema bwana, sisi hapa hatuwezi kukutoa. Wakaenda kwa ndugu zake, wakawaambia ndugu zake. Ndugu zake akasema sisi tutakwenda kumtoa. Wakaenda wakamkuta pale Gideon. Akasema mimi hapa nitatoka, lakini niahidi kama hamtaniua. Wakasema hatutakuua, ila tutakufunga sana. Hao ni ndugu zake. Wakasema hatutakuua, ila tutakufunga sana. Mwambie jirani yako, ndugu anafunga sana. Ndugu anafunga sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunga sana ndugu. Wakamwambia Gideon, hatutakuua ila tutakufunga sana. Hawajakuwa wamekufunga uwe na madeni, hawajakuwa wamekufunga uwe na mikosi, hawajakuwa wamekufunga usiendelee. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, hebu sema funguka. Kila kifungo lazima kikuachie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu anafunga sana. Wakampeleka kwa Wafilisti. Alipofika pale, Wafilisti wakaanza kumtukana, tukana, tukana. Mungu akakasirika kwa sababu Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Mungu akakasirika, wewe ni mnadhiri wa Bwana. Na amuru Mungu akasirike katikati ya maadui zako. Mungu akasirike, Mungu akasirike, awasambaratishe. Samson, Mungu akalikasirika. Akakata minyororo yote, akavunja minyororo yote, akawatandika wote kwa mifupa ya nani? Ya mnyama yule. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kila waliokudhihaki, Mungu akupe nguvu za kuwashinda kwa jina la Yesu. Sasa kwenye kanuni ya uchawi wa kuloga kwa mafundo kuna aina ya mafundo. Hebu sema aina za mafundo. Andika hapa aina za mafundo. Namba moja, kifungo cha fundo la mauti. Kuna watu wanafungwa fundo la mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafungwa fundo la nini? La mauti. Yohana 11:43 na 44. Yohana 11:43 na 44, tusome haraka sana. Shoko saka peke yako shoko sana. Yohana 11:43 na 44. Ndio.
Nasoma.
Ndio.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Ndio. Ndio. Lazaro njoo nje.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Ndio.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Jana nimekuambia usiseme mimi silogwi nimeokoka. Ondoa hiyo nadharia. Kuanzia leo ile jambo lifute kichwani. Shetani alogi, wachawi walogi walevi. Bwana asifiwe sana. Lilevi wamelimaliza kila kitu, hawana cha kulifanya kingine. Ni kasha, ni kopo ile isha mafuta lile. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema akafika kwenye kaburi akasema, Lazaro toka nje. Biblia inasema akatoka Lazaro amefungwa sanda miguuni na mikononi na uso wake umefungwa leso, lakini amefufuka. Bwana asifiwe. Si kwamba hajafufuka, kafufuka tayari, lakini kafungwa sanda na leso. Umeokoka lakini umefungwa sanda za mizimu. Unasali lakini amekufunga uso. Unaenda kwa Mungu sawa, unatoa sadaka sawa, lakini wamekufunga. Unaabudu ndio, lakini wamekufunga. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Akawaambia wanafunzi wake, mfungueni mkamwache aende. Sisi ndio wanafunzi wa Yesu, tumetumwa kukufungua, tukuache uende ukafanikiwe, tukuache uende ukainuke, tukuache uende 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 ukachanue. Bwana asifiwe sana. Kumbe liko fundo la mauti, alifungwa sana, watu wamefungwa sana. Binti mmoja alituambia, kila nikilala na chumbani kwangu nasikia harufu za mtu aliyekufa, amefungwa. Bwana asifiwe sana. Mwingine unaota ndoto wanakuzika, alafu naamka uko hai. Nimeota nimekufa mimi. Ndio umekufa. Sasa mbona niko hai? Uko hai, umekufa.
Bwana asifiwe sana. Kama uko hapa mtu uliyeota ndoto ya kufa, leo tunatamka kwa jina Yesu, waliomeza miaka yako wanaitapika leo kwa jina Yesu, wanatapika, wanatapika kwa jina la Yesu. Hebu sema tapika kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Wamefungwa sana, wamefungwa fundo la mauti. Zaburi 102 mstari wa 20. Naomba yule anayesoma apewe maiki. Bwana asifiwe sana. Apewe maiki yule anayetusomea mara kwa mara. Zaburi 102 mstari wa 20. Yes. Ndio.
102 mstari wa 20 nao unasema, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Ndio. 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 Ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kumbe kuna watu wamefungwa wafe, wamepigiwa fundo la mauti. Ndio maana kila ukianza biashara inakufa, unajaribu anze mtaji unaisha, ubadili hiki kinakufa. Wamefunga fundo la mauti mahali. Bwana apewe sifa, Bwana apewe sifa. Wamekufunga na fundo la nini? La mauti, ili kila unachofanya kife. Leo kwa jina la Yesu, kila mahali walipoandika ufe, haijalishi waliandika kwa vidole vya watoto wachanga waliokufa, leo tunasema kwa jina la Yesu, hiyo mauti, hiyo mauti hama kwa jina la Yesu. Mwingine kwenye ndoto walikulisha chakula ambacho alikula marehemu siku ya mwisho kabla hajafa, ili ufe kwa kifo kile kile alichokufa yeye, hata kama ni baba yako. Leo tunasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila sadaka waliokupa leo tunaiozesha, lazima ioze kwa jina la Yesu. Kila sadaka uliopewa, haijalishi ni kwenye ndoto umelishwa nyama, umelishwa na bibi yako aliyekufa, umelishwa na nani, leo kwa jina la Yesu, kila kifungo cha mauti kifunguke kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Simama, simama, simama. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila fundo la mauti nalikata leo, nalifungua leo. Haya, fungua, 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 fungua kwa jina la Yesu. Fungua kwa watoto wako, fungua kwa vijana, fungua kwa wazazi wako, fungua kwenye elimu yako, fungua kwenye biashara, fungua kwenye huduma, fungua, fungua, fungua hilo, fungua kwa jina la Yesu. Pale washakaba, fungua pale washeke saba. Amen. Amen. Kaa kidogo, kaa kidogo. Fundo la pili ni fundo la kubaki pale pale. Wanakufunga miguu yako ubaki pale pale. Askari wa Farao wakati wanawafuata wana wa Israeli, alitokea malaika akachenga yale magurudumu yao, wakawa kama wanaenda mbele, lakini wako pale pale. Hata wachawi wanaweza wakakufunga ukafikiri unaenda mbele, kumbe uko pale pale. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unafungwa ubaki pale pale, yaani pale pale ulipo unafungwa. Kitabu cha Luka 19 mstari wa 30 mpaka 35. 30 mpaka 35. Luka 19. Twende tusome chapo.
9:35
19 30 mpaka 35. Yes.
inasema,
Ndio.
akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtatoa mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado.
Ndio. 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 Sikiliza.
Fungueni mkamlete hapa.
Ndio.
Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua?
Ndio. Ndio.
Semeni hivi, Bwana amemhitaji.
Sikiliza nikwambie. Huyu punda alifungwa akawa yuko pale pale. Bwana asifiwe sana. Haendi, harudi, hasogei, hatikisiki, yuko pale pale. Kafungwa. Amina kanisa la Bwana. Hatikisiki. Akaambia nendeni mkamfungue. Alafu kama kuna mtu atawauliza, semeni Bwana na haja naye. Unamjua mtu anayesema hapo? Ni walinzi wa kifungo chako.
Umefungwa alafu wameweka migambo wa kukulinda usitoke hapo. Ndio maana ukiwaza kuomba ghafla unaenda kutembea. Wamewekwa walinzi wahakikishe wewe unabaki kwenye hicho kifungo, unabaki hapo hapo, mtaji wako hauongezeki, unabaki 200,000 hiyo hiyo, unabaki 100,000 hiyo hiyo. Hebu sema kwa jina la Yesu, kila fundo la kubaki pale pale na liharibu kwa jina la Yesu. Amekufunga tu ubaki pale pale tu, usiende usiende, unazengea hapo hapo, unazengea hapo hapo. Umepata 500,000, katoto kameumwa, inapukutika, inabaki 100,000 ile ile. Bwana asifiwe sana. Umepata 50,000 imeongezeka kwenye mtaji, mara imedondoka hela njiani. Unarudi pale pale, wanakufunga pale pale. Ndio maana kuna watu tangu mwezi wa kwanza amewekwa kwenye wodi namba 7 hadi leo hajapona, amefungwa asipone, abaki pale pale kwenye kansa, abaki pale pale kwenye kisukari, abaki pale pale. Leo nasema kwa jina la Yesu, kila ndugu yako aliyefungwa abaki pale pale, tunamfungua kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Wanakufunga wachawi, unabaki hapo hapo. Namba 3 ni kifungo cha ukuta. Bwana asifiwe sana. Wanakutengenezea ukuta, wanakuzungushia boma hivi, alafu wanakutupa ndani. Tulikuwa tunaomba na binti mmoja Mbeya, wanasema hivi, tumemfunga tumemweka kwenye kisalufeti. Bwana asifiwe sana. Alafu tumekitumbukiza ndani ya kichuguu. Usifanye mchezo. Wanakufunga, unaitwa labda unaitwa Raheli Mwansasu. Sikiliza, wanapokufunga wanakwenda kwenye kichuguu, wanasema hivi, wanakuandika juu pale kwenye kichuguu, Raheli Mwansasu. Wanachinja mbuzi, wanamwaga sadaka yao, wanaanza kunuia kama ambavyo kichuguu hiki hakiendi mbele wala nyuma, miaka ya kutosha kiko hapa hapa, hata kabla Nyerere hajazaliwa kiko hapa hapa kitikisiki. Ndivyo itakapokuwa maisha ya Raheli, hatoishi na mtu yoyote wa kumuoa, atakuwa hivi hivi miaka yote. Wanafunga. Huji kuolewa, piga betuka, omba, sali, hutoki. Kwa nini? Kila unapotaka kuomba, ile sadaka, ile sadaka, ile sadaka inalia mbele za Bwana. Mungu anasema mimi ni Mungu nishikaye hukumu za haki, nampa haki mwenye haki na hukumu ya hukumu. Utoki. Bwana asifiwe sana. Wewe sema neema, neema ya Bwana. Utoki. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wanakufunga kwenye ukuta. Sikiliza, kulikuwa na ukuta kwenye Biblia unaitwa ukuta wa Yeriko. Ngoja nikupe madesa kidogo. Ule ukuta ulikuwa umejengwa kichawi. Yeriko ulikuwa mji wa kichawi. Bwana asifiwe sana. Ulijengwa ule ukuta, wana wa Israeli wanasafiri na Joshua, wamevuka Jordan, wanakwenda Kanani, wakapita kwenye kamji kanaitwa Yeriko. Sasa kale kamji kalikuwa na ukuta, kamezungushiwa ukuta. Wanasema walijenga ule ukuta, mtu asitoke wala asiingie. Sikiliza vizuri. Ndani ya ule ukuta alikuwa mwanamke fulani kahaba anaitwa Rahabu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Yoshua alipofika pale akasema, haiwezekani bwana, ukuta huu lazima tuuvunje. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kupanga kuvunja ule ukuta. Walipovunja, huyu bwana nani, kuna mtu mmoja alikuwa na wana wa Israeli anaitwa Salmon. Anaitwa Salmon. Akakutana na Rahabu akampenda. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia, wewe huyu ni kahaba. Akasema, mimi nampenda hivyo hivyo. Upendo wa kweli hauchagui. Bwana asifiwe sana. Upendo, unajua jamani, kwenye neno la Mungu tuwafundishe watu ukweli. Kuna binti mmoja akaniambia, nimepata mtu wa kunioa lakini amezaa. Nimeenda kwa mchungaji akasema huyo sio wa kwako, angekuwa wa kwako asingezaa. Nikasema amekudanganya, amekuongopea huyo mchungaji. Kwamba mtu amezaa au hajazaa sio kipimo cha kumuoa au kuto kumuoa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sio kipimo.
Mtu amekuzidi miaka au hajakuzidi sio kipimo. Someni Biblia wapendwa, tufundishane ukweli. Mimi binti nina miaka 30, kijana ana miaka 27, kwa hiyo hamwezi kuoana, amekuzidi. Toka pepo. Mungu anasema nitakupa msaidizi wa kufanana naye. Sasa kama wa kufanana na wewe alichelewa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kufanana na wewe alichelewa kuzaliwa, tunafanyaje? Watu wananyongwa na kamba za sheria za dini. Mungu amesema ni hapa, ni hapa. Samuel akasema ndio Rahabu ni kahaba, lakini nampenda. Bwana asifiwe sana. Mimi nampenda huyu. Kama wewe Salmoni, tumetoka na mabinti wazuri kutoka kule Misri, tunao kwenye jeshi la Israeli. Wewe umeshindwa kabisa kuangalia. Anasema mimi nimekufa nimeoza kwa Rahabu. Ni kahaba lakini nampenda. Bwana asifiwe sana. Akamwoa. Alipomwoa wakamzaa mtoto anaitwa Boazi. Kwa Boazi akazaliwa Yese. Kwa Yese akazaliwa Daudi. Kwa Daudi akazaliwa Sulemani. Ikaenda ikaenda mpaka Yesu anazaliwa. Kumbe Yesu alikuwa amefichwa ndani ya kahaba aitwaye Rahabu, alafu ukuta ulijengwa ukazuia. Bwana asifiwe sana. Kumbe ule ukuta walitaka Rahabu asikutane na Salmon, alafu Yesu asitokee. Kwani ukusikia Yesu anasema mimi mwana wa Daudi? Yesu mwana wa Daudi. Amen. Ka Daudi kanazaliwa bibi yake, bibi wa bibi yake aliyekuwa mke wa babu yake alikuwa kahaba Rahabu. Kahaba simuoi, we toka. Kama Mungu hajasema, lakini kama Mungu amesema tunachukua. Bwana asifiwe sana. Petro alisema, je, ni vema kwenu tuwasikilize ninyi kuliko Mungu? Ni vema kwenu tusikilize liturujia kuliko Mungu? Ni vema tusikilize katiba ya dhehebu kuliko Mungu? Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wakikwambia sio sawa, ulize, je, ilikuwa sawa kwa Salmoni kumuoa Rahabu? Mwisraeli kuoa mtu ambaye sio wa Israeli, mtu ambaye si wa agano? Watu wanaongea ongea hawaelewi Biblia. Akina Miriam na Haruni walianza kuongea ongea vitu vya ajabu kwa mdogo wao Musa. Unajua Musa kwenye familia yake walizaliwa watu, yeye alikuwa watatu. Wa kwanza alikuwa Haruni aliyekuja kuwa kuhani. Wa pili alikuwa Miriam aliyekuja kuwa mwimbaji. Watatu ndio Musa anatokea. Alienda kuoa Mkushi. Mkushi kwa tafsiri ya sasa ni Mwafrika, kwa sababu Kushi ni Ethiopia. Musa alioa hapo kaskazini mwa Kenya, hapo Ethiopia. Bwana asifiwe sana. Kumbe Waafrika ni wazuri eh? Kumbe Waafrika ni wazuri eh? Bwana asifiwe sana. Kuna kaandiko fulani nikapenda. Sasa mimi mweusi mweusi lakini ni mzuri. Hebu fungua wimbo ulio bora. Hata wewe. Fungua wimbo ulio bora. Fungua wimbo ulio bora nikupe madesa kidogo. Wimbo ulio bora. Shoko saka pa. Sura ya kwanza mstari wa 5. Hebu soma. Unajua watu wanatukadiria sana wa Afrika. Usikatae Waafrika wako, ndio maana mtu akijichukua tunamshangaa hata Oscar ameimba. Bwana asifiwe sana. Tusomee wimbo ulio bora. Ndio.
Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri, enyi binti za Yerusalemu. Mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani.
Shika hapo hapo. Mimi ni mweusi mweusi, lakini ninao uzuri Bwana. Usinikadirie vibaya. Ni mweusi mweusi lakini ni mzuri. Alafu mstari wa 6 anasemaje hapo hapo? Uona nashindilia huyu bwana nimempenda sana. Anasemaje?
Msichunguze kwa
Soma vizuri.
Usinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua linaniunguza.
Ndiyo. Limeniunguza.
Limeniunguza.
Kumbe wote tulikuwa wazungu, wengine tukaunguzwa na jua. Wote tulikuwa wazungu bwana. Si Biblia inasema usinichunguze chunguze. Mbona mweusi mweusi? Usinichunguze bwana. Jua tu limeniunguza mimi. Mimi ni mweusi mweusi lakini mzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa wachawi wanazungusha ukuta. Wanajua kuna mtu nje ya ukuta, utakutana naye utainuliwa. Wanaweka ukuta. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Andika namba 4, fundo la kuwekewa pazia. Fundo la kuwekewa pazia. Fungua Mathayo 27. Fundo la kuwekewa pazia. Soma mstari wa 51.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
Ndio.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka waliolala.
Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, kulikuwa na pazia la hekalu. Sikiliza, watu wanawekewa mapazia. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu Dar es Salaam anatafuta mfanyakazi kama wewe, sekretari kama wewe, wanatafuta mtu wa sura kama ya kwako, mwenye sifa kama za kwako, lakini hawakuoni. Kuna pazia limewekwa, pazia la kichawi. Bwana asifiwe sana. Wachawi wana... Ngoja nikwambie, usije ukafikiri kila kiziwi hasikii. Wengine wamewekewa mapamba masikioni ya kichawi, wamesokomeza pamba za uchawi ili asisikie. Jana tuliomba na mtu kichaa akasema vizuri. Bwana asifiwe sana. Yule kama yupo leo na leo natamani aje tumuombee tena. Bwana asifiwe sana. Yuko hapa. Amemkimbiza. Jana alipokea nyundo za maana. Bwana asifiwe sana. Watu wanawekea mapazia asionekane. Anafungwa tu aonekane. CV zako umepeleka, vyeti vyako umepeleka kuomba kazi, anapewa mwingine ambaye amechelewa kwenye usaili. Ndio anapewa, wewe upewi. Kuna pazia limewekwa. Elisha alimwambia Mungu, mfungue macho huyu mtumishi aone. Waliotuzunguka ni wengi kuliko waliotuzunguka ni wengi kuliko maadui. Bwana asifiwe sana. Yule nani mtumishi aliwaambia wale watu wa Mungu akasema, jamani msiogope, kwa mfalme Senakeribu kuna mkono wa mtu, kwetu kuna mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanawekea mapazia, yaani upo huonekani. Kuna watu wamepewa kazi na Mheshimiwa Rais Samia, wamepewa kazi waje hapa Kyela, wameajiriwa hawajaoa, wanatamani nipate wapi mtu wa kumuoa. Unapishana nao kila siku sokoni, hawakuoni. Wataenda kuoa Kajunjumele. Alafu wewe jirani kabisa anakwambia, kadi hii bwana nimepata na harusi. Unaoa wapi? Kajunjumele. Ah, sasa ile maana kuniona mimi namsalimia kila siku, kila siku hapa. Haionekani, umefichwa. Pazia limewekwa. Mwingine wamekuloga uso umeangalia mbele nyuma. Kwa hiyo ukienda hivi mtu anaona kisogo. Lakini ndo anakuja hapo anaona kisogo. Mbona haeleweki huyu? Kichwa kama cha mwanaume, mwili kama mwanamke, haeleweki. Umerogwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wanalogwa. Bwana asifiwe sana. Wanakufunga, wanakufunga, alafu wanaweka na password tap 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 79187, wamefunga. Kwa sababu tu 7 ngapi 7? Nafsi yako inaitika naam. Inaitika, ina password. Ndio maana Unaponunua hivi vitu vya urembo urembo, viombee. Bwana asifiwe sana. Asikatai usivae. Unaponunua mawigi, heleni, mikufu, saa, ombea. Hivyo vitu vina password zake, vimeshalaaniwa kule. Wanasema atakayevaa heleni hii awe na kiburi. Hakuna mtu ameanza kuvaa heleni hasikii. Wewe fulani unaenda wapi? Kwingine unanituma wewe. Bwana asifiwe sana. Kalogwa. Bwana kufunga tu. Sema hii huu mkufu ataenda kuvaa waliookoka huu. Atakaye uvaa tu ashindwe kuomba masaa 12, ashindwe kufunga, ashindwe kukesha, ashindwe kwenda kwenye ibada. Jitu linakuwa vivu, limelogwa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Jamani, uchawi upo. Uchawi upo. Hebu andika kanuni namba 2. Najaribu kukimbizana na muda. Tumemaliza kanuni ya kwanza ya kupiga mafundo. Hamisha akili sasa. Kuna kanuni ya uchawi ya kuloga kwa kutumia utambuzi. Haleluya. Wanaroga kwa kutumia utambuzi. Unafahamu utambuzi? Utauelewa vizuri leo. Mtu anasema jamani, mimi unakuta nina uwezo wa kuwaza kesho kutakuwa na msiba kijiji fulani, na kweli msiba unatokea. Alafu anaongea hajaokoka, anaona ni ujanja, kumbe ana pepo kule ndani. Jamani, nilitaka kupita hii njia lakini leo nikasita, nikapita huko. Alafu huko nilikotaka nipite kukatokea watu wakachuna ngozi. Mimi nina machale. Eti machale. Machale, sikiliza leo. Bwana asifiwe sana. Eti na machale. Mtu jana nimefundisha usiku hapa, mtu ni roho anayo nafsi, yuko ndani ya mwili. Bwana asifiwe sana. Mtu ni roho anayo nafsi, yuko ndani ya mwili. Roho ya mtu, mwili wa mtu sio mtu. Mwili wa mtu ni kava la kumtunza mtu. Sema tunaupeleka mwili wa marehemu mochwari, kaburini, kwenye msiba. Marehemu mwenyewe hayupo. Maanake mwili ule ni kasha tu linatunza kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sikiliza nikwambie formation ya mtu. Amina. Jana niliwafundisha watu wanasema, sasa kama watu tuliumbwa na Mungu kwa udongo tukafinyangwa, mbona tunazaliana? Mbona Mungu haumbi tena? Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie, Mungu bado anaumba. Wewe ndio hujui kwamba anaumba, ila yeye bado anaumba. Biblia inasema mtu wa kwanza atoka duniani ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Wakati, ngoja nisikilize vizuri, usikilize vizuri. Mungu ana matilioni kule na mamilioni na mabilioni ya roho za watu zinatakiwa zije hapa duniani. Sasa kila roho ina njia yake. Iko roho itazaliwa Marekani, iko roho itazaliwa Ulaya, iko roho itazaliwa Afrika, iko roho itazaliwa Tanzania. Sasa unasikiliza vizuri. Wakati baba yako na mama yako wanapofunga ndoa, Mungu anakuwa amewaandikia watoto wa kuwa nao. Bwana asifiwe sana. Wakati mama ameshabeba ujauzito, ule mwili wa mtu unaanza kuumbika kule ndani, vichwa, miguu, mifupa na nini vinaanza kuumbika kule ndani. Mungu anaangalia kwenye ramani yake, ni nani nimpeleke kwenye tumbo la huyu mwanamke. Anaichukua roho anaiweka ndani ya mwili unaoumbika kwenye tumbo la mama. Sikiliza, ile roho inapewa kazi maalum. Ona, huyu mimba itakuja, atajifungua 2000, atakuja kuzaa 2020, atakuja kuzaa 2025, atakuja kuzaa 2040. Wanaangalia Tanzania 2040 itamhitaji mtu gani? Aha, itahitaji mtu kama Magufuli.
Wanamchukua mtu mwenye nyota ya urais, wanambandika vazi la urais, wanamleta kwenye tumbo la mama, wanamweka. Amina, watumishi wa Bwana. Utasema mtumishi, inawezekanaje? Malaika alienda kwa Mariamu, utapata mimba, utazaa mtoto ataitwa Yesu ambaye atawaokoa watu na dhambi zao. Kumbe kabla hujapata mimba ulishaandaliwa mtu wa kuwa naye, ulishaandaliwa ni nani utakayemzaa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana sikiliza, hata mtoto azaliwe bila ndoa kufungwa, hiyo ni swala la baba yake na mama yake, ni dhambi yao, lakini swala la ile roho kuja liko pale pale. Bwana asifiwe sana. Ulipanga kuzaa, hukupanga, yule mtu atakayezaliwa mbingu zimeruhusu. Kwa hiyo sasa mbona ni sheria za kimbingu hizo. Kwa wachawi sema amezaliwa mtoto kwenye familia ya Mwakipiki, huyu mtoto atakuja kuwa mbunge wa jimbo la Kyela, huyu atakuja kuwa dereva wa mbunge. Wachawi wanaona katoto kamezaliwa ng'aa, atakuja kuwa askofu, atakuja kuwa mwimbaji mkubwa zaidi ya Rose Muhando. Anakuja kwa sababu anakuloga ndugu yako, anakuja mama mkwe, anakwambia mwanangu, naomba huyu mtoto atakapozaliwa hakikisha unanikabidhi kitovu chake. Bwana asifiwe sana. Huu ndio uchawi wa utambuzi. Hakikisha unanikabidhi kitovu. Kuna watu ndoa zao zimevunjika kwa sababu walikatalia vitovu kwa mama mkwe, zimeharibika. Anakwambia kama kitovu, anakwambia sasa mama mkwe, kama kitovu kitapotea, anakwambia hakikisha yale maji yake ya kwanza utakayomuogesha unanipa, simwage. Sasa kama yale maji yamemwagika tu bahati mbaya, haya sawa, tutasubiri zile nywele zake zikue, utakapomnyoa nywele za kwanza unipe. Sasa ikitokea nywele tumefagia, subiri kucha zake za kwanza zile, kabla kucha zingine, utakapomkata zile kucha za kwanza nipe, nina ajenda nazo. Anatafuta nafsi ya mtoto wako, anajua ile nafsi imevaa urais, imevaa ubunge, imevaa udaktari. Ukimpa umemuuza mtoto, ndo basi ushauza. Bwana asifiwe sana. Ndo kwa heri. Unakuta mtoto anakuwa zezeta zezeta tu, poyoyo poyoyo tu, halieleweki, linaenda kama linarudi, lililogwa. Kamuuliza Ayubu, anasema naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa. Ezekieli, kwenye Ezekieli 16:4 anasema kwa habari ya kuzaliwa kwako, siku ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa, manake hakikuvunjwa zile laana, haukuombewa. Bwana asifiwe sana. Bali ulitupwa uwandani nje kule, kwa sababu nafsi yako ilichukiwa toka ulipozaliwa. Bwana asifiwe sana. Wachawi, wewe sikiliza, unapokuwa na mtoto amjai kuona labda misibani, unakuta lizee linamsalimia mtoto mchanga kwa heshima. Yaani utakuta anamsalimia mtu mzima hapa pigo uchu Mwakibibi, Mwanjala, si mwanani, anamsifu yani huyu loilero mma loipo isiro mundu pakikolo kitu isiro mundu. Utukia anaongea na tania, anaona. Mama juzi alisema tumeiona nyota mashariki tukaja tumsujudie aliyezaliwa huku mfalme wa Wayahudi. Aliyewaambia mfalme wa Wayahudi ni nani? Nani aliyewaambia? Nyota. Wanaisoma huyu ameandika kule dereva wa rais. Wanaanza kutamka sasa, tutahakikisha atakapokuwa anamaliza form 4 tu, ile siku yake ya graduation ile, tutampiga mguu wa kulia utavunjika, hawezi tena kuendesha gari hata kuwa dereva wa rais. Kwa unaishi wanakuangalia, unaenda wanakusikilizia, sema aka katoto katakuja kuolewa na profesa. Kwa hiyo Profesa huyu atakutana naye wapi? Huyu atakuja kufaulu vizuri darasa la 7, atapelekwa shule za vipaji Kayuki. Kule Kayuki atakutana na mwalimu fulani, yule mwalimu atamuunganisha na profesa. Sasa darasa la 7 mimba. Hamna kutimia ndoto hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Usione vichaa wamelogwa, kila mtu anazunguka na vitabu barabarani, ana vitabu vingi, kichaa huyo. Huyo aliandikiwa kuwa msomi mkubwa, wameiba ile nyota. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Uchawi wa nini? Wa utambuzi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo fahamu kuwa wewe sio mwili, wewe ni yule wa ndani. Wewe uko ndani yako. Ndio maana tunasema mwili wangu, maana mtu sio mwili. Tunasema nafsi yangu, maana mtu sio nafsi, mtu ni roho. Roho imetulia kule ndani. Na niliwafundisha kwamba roho inaona, hata akija mchawi itamwona. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Wachawi wanaweza wakaua mtu akaja kufa baada ya miaka hata 5. Bwana asifiwe sana. Yaani wanamuua hapo anaendelea kuishi. Yupo lakini wamemuua, wamemmaliza, lakini anaendelea kuishi. Ndio maana utakuta kuna watu wanatumia dawa hawaponi, walishakufa. Bado tu kukata ile roho yake Mungu achukue. Na kuna wengine wewe unajua walikufa lakini hawajafa, wanaishi. Kwa sababu tumekwambia mtu ni roho. Ile roho, nafsi ya mtu ikinyang'anywa mwili, huyo mtu anakufa kidunia hivi, lakini kule rohoni hajafa. Kwa siku mnamzika yupo, mnaenda makaburini yupo. Awe wewe rafiki yangu wewe unalia mimi nimekufa, mimi sijafa. Anakushika kabisa na nywele zako. Wewe huoni sasa, wala hauhisi chochote, maana yeye umeshatengwa naye, yuko ulimwengu mwingine. Sikiliza, mtu aliyelogwa vibaya, aliyekufa kwa wachawi, utamtambuaje? Utamtambua hivi. Akizikwa nini hiyo? Akizikwa kaburi lake linabonyea. Amina wapendwa Bwana. Akizikwa lile kaburi lake linabonyea chini, au linakuwa kama limechotwa mchanga upande. Fanya utafiti utayaona. Alafu hata mkiorganize kwamba hebu tuangalie huyu kafa kweli, kesho yake hata mkifungua ile kaburi hamkuti mtu, mtakuta mgomba, midoli, mawe. Yeye pale hayupo, kashaenda utumwani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanakuua makusudi kwa sababu gani? Kwa sababu hii. Bwana asifiwe sana. Wewe umeandikiwa uishi miaka 90. Amen. Kuna litajiri limeumwa magonjwa magumu, liko India. Shida yake yule tajiri anasumbuliwa na figo tu, figo tu. Anasema aha, sasa huyu wanaanza kutuma wachawi, wanawapa kazi, katutafutieni figo kama hii Kyela. Na mtu anaumwa figo ghafla tu, yaani ghafla tu imetokea, mara moyo umejaa maji, mara hiki. Si kwamba nauma, wamechukua, imeuzwa. Bwana asifiwe sana. Fungua Ufunuo 18. Ufunuo 18. Tusome tuingie kwenye maombi. Amen. Ufunuo 18. Fungua Ufunuo 18. Anza kusoma mstari wa 11. Ufunuo 18. Anzia mstari wa 11 pale.
Nao wafanya biashara.
Nao wafanya biashara wa nchi walia na kuomboleza. Na kuombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bidhaa na dhahabu na
Bidhaa ya dhahabu.
bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo chenye mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha malimali na cha mdalasini na iliki na uvumba na mariamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu.
Ndio. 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 Unaona miili ya watu, roho za watu zinatajwa kama bidhaa, vinauzwa. Wamechukua miguu hiyo, wamekupa miguu ya tembo, wamekupa miguu ya farasi. Pepo moja tulikuwa tunaomba na mtu kule airport, linalipona, tumechukua miguu yake, tumempa miguu ya swala. Bwana asifiwe sana. Karogwa. Amina, kanisa la Bwana. Wanajua unacho kitu cha Mungu, wanataka wapokonye. Hebu ngoja soma Yeremia 1:5 pale. Watu hawaelewi kwa nini wanalogwa. Yeremia 1:5 inasemaje? Yeremia 1:5. Hey.
1:5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndio. Ndio. Ngoja niwaulize swali. Mungu kabla hajamuumba Yeremia anasema nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa. Naomba niwaulize, aliyemchafua Yeremia akiwa tumboni mwa mama yake mpaka Mungu anamtakasa kabla hajazaliwa alikuwa ni nani? Kabla hajazaliwa alikutakasa. Aliyemchafua wakati Yeremia bado hajazaliwa alikuwa nani? Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Maana yake wachawi wanaweza karoga mtu kabla hajazaliwa. Wao wanalinga umepata mtoto, kumbe umepata kuku. Alishavurugwa huyo, alishaharibiwa kabla ya mzaa. Bwana asifiwe sana. Nimeona mtoto kumbe mbuzi. Walishaiba, mtoto hayupo. Kwa jina la Yesu, kila uchawi ambao walikufanyia kabla hujazaliwa leo lazima uharibiwe kwa jina la Yesu. Walikuona kabla hujazaliwa wakasema anaenda kuzaliwa mtu mwenye nyota, mtu mwenye hatima, mtu mwimbaji, mtu mtumishi, wakaroga, wakaharibu. Leo tunasema kwa jina la Yesu, kila uchawi wao lazima uharibike. Bwana asifiwe sana. Kama uliibiwa miaka kabla hujazaliwa, hata kama umezaliwa kwenye ukoo wa wachawi na familia ya wachawi, wewe umezaliwa kwa mpango wa Mungu na kwa kusudi la Bwana. Acha kujidharau kuanzia leo kwa jina la Yesu. Umezaliwa kwa kusudi la Bwana. Ni swala la muda. Wewe hujaja duniani kwa bahati mbaya, hata kama umeteseka kiwango gani. Naongea na mtu hata kama madaktari wamekuambia una ukimwi huko hapa. Ukimwi mwingine ni wa wachawi, wanajua nayo miaka ya kumtumikia Bwana, wanakatisha miaka. Leo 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 kwa damu ya Yesu, hebu sema fire! Bwana Yesu asifiwe. Ukimwi mwingine ni wa kichawi. Mtu anatupiwa tu ili aishi miaka michache asimtumikie Bwana, akate tamaa asimtumikie Bwana. Naongea mtu mwenye kadi ya ukimwi hapa, mwenye kumeza ya rabia hapa, nasema leo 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 kwa jina la Yesu lazima uachiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa kusudi la Bwana.
Ulizaliwa kwa saa ya Mungu, hukuja kwa bahati mbaya mpendwa. Hata kama ulizaliwa nje ya ndoa, nasema wewe ni wa kusudi la Bwana. Watu mnanisikiliza kwenye mitandao, nasema nyinyi mmezaliwa kwa kusudi la Bwana. Acha kukata tamaa leo, acha kukata tamaa leo. Lazima ubebe utu upya kwa damu ya mwanakondoo. Lazima uende, uende, uende utimize kusudi lako kwa jina la Yesu. Kwa jina, hebu sema kwa jina la Yesu, walioiba miaka yangu lazima warejeshe, warejeshe. Sema rejesha, rejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Hata kama walipeana zawadi, waliapiana kwa kiapo kigumu kwamba lazima uteseke, leo tunasema kwa jina la Yesu, hata kama siku unazaliwa walikunywesha kikombe cha magonjwa, walikunywesha kikombe cha adhabu, leo tunasema kama Bwana aishivyo, lazima ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Farao, achia watu wangu wakamtumikie Bwana, achia watu wangu, achia watu wangu. Alipigwa kwa mapigo 10 Farao, akaachia wana wa Mungu. Tunasema kwa pigo la kwanza hata pigo la 20 lazima Farao atuachie leo. Farao wa ukoo wenu, Farao wa familia, Farao wa kitongoji, lazima atuachie. Farao washaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uachiliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yako mapepo ya utambuzi yalitambua wewe ni mwenye nyota, yalitambua wewe ni mtu mkubwa, yalitambua wewe ni wa Bwana. Leo lazima, lazima, lazima tuyavuruge, vuruge, vuruge. Hebu sema vuruga kwa jina la Yesu. Sema sitakufa kifo cha wachawi, sitakufa kifo cha magonjwa. Kila gonjwa, kila laana iliyonivaa iniachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninazungumza na watu hapa, wengine wako Malawi, wengine wako Kigoma, wengine wako Dar es Salaam, wananisikia kwa njia ya mitandao. Nasema kwa jina la Yesu, kila aliyekufunga lazima afungwe. Hebu tumalizie Yeremia 30:16. Mungu ananiambia hali imechafuka, tuombe. Yeremia 30:16. Yeremia 30:16. Hebu soma Yeremia 30:16.
Yeremia
Shoto kapa shakapa.
30:16 nasema,
Ndio.
basi watu wote wakulao wataliwa,
Wote wakulao wataliwa, waliokula miaka yako wataliwa sahi, waliokula afya yako wataliwa sahi, waliokula mwili wako wataliwa leo, waliokula nyama, waliokula mishipa, waliokula mifupa, unaonekana dhaifu dhaifu, umeliwa na wachawi, walikusherekea kwenye Krismasi chao. Leo kwa jina la Yesu lazima waliwe, lazima waliwe. Hebu sema waliwe kwa jina la Yesu. Wote wakulao wataliwa, waliokula ajira yako, waliokula ndoa yako, waliokula uchumba wako, waliokula biashara, waliokula kipawa, waliokula watoto wako, unazaa matahira. Leo kwa jina la Yesu lazima waliwe. Kando na washaka sekepa, kwa jina la Yesu. Mnaniangalia wachawi na wapasua kwa jina la Yesu, na waharibu leo. Ndio, soma hapo, malizia vizuri.
na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote.
Ndio, sikiliza, adui waliokufunga wote watatekwa nyara, watakwenda kufungwa. Hebu sema nafunga maadui zangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyekufunga lazima afungwe. Watu mmefungiwa siku zenu hapa. Unaenda siku 8, unaenda siku 9, unaenda siku 7. Wakati umefika wakati wako wa hedhi, unachuruzika damu kama nini. Siku za hedhi kwa mwanamke Biblia inasema ni 3 mwisho. Hizo zingine ni sadaka za majini. Kila jini la Kiislamu lililofyonza hiyo damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunatawanya moto. Kuna majini kwenye ukoo yametumwa kuhakikisha kila mwaka wanapeleka majaba 6 ya damu za watu, ndio hizo damu zinazokutoka leo kwa jina la Yesu. Wewe jini Zamzam, wewe.
Wametuma wakunywe damu yako, wametuma wakutese kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo jini ambalo limekufunga pingu za ndoa, umeolewa na jini na bado hutambui, umefungwa na jini bado hutambui. Unaona kinyaa ukimwona mume wako ni kwa sababu yuko mahaba aliyekufunga, hata usikii hamu ya tendo la ndoa na mume wako. Umeolewa na jini, una pete za majini. Leo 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 leo, wote waliokufunga, wote waliokula wataliwa shakapa kwa jina la Yesu. Hata kama umeishi kifungoni miaka mingapi, saa ya kutoka ni leo, saa ya kutoka ni leo, saa saa saa. Hebu sema natoka kwa jina la Yesu. Wamekula uchumi wako, wamekupa mikono ya panya, ukishika pesa zinapotea. Wamekupa mikono ya panya, wamekupa miguu ya nungunungu, unapiga hatua ni hapa na hapa, unakanyaga hapa hapa, unajikanyaga hapa hapa. Wamekupa miguu ya sisimizi. Leo kwa jina la Yesu, hiyo miguu tunanyofoa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikia hasira kwa wachawi, sikia hasira kwa wachawi, hawanaga huruma. Wakiapa wakuue, wanakuua kweli, alafu ni ndugu zako, ndugu zako wa damu wamejiapiza wakufunge, wamejiapiza wakutese, wamejiapiza, wamejiapiza. Leo kwa jina la Yesu, kila aliyekwenda kwa waganga akapeleka njiwa kuku, akapeleka punda, akapeleka ng'ombe, akapeleka mbuzi, leo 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 maagano yao yanavuruga vuruga, yanaharibiwa. Yes, naongea na mtu hapa, kila ukilala unaota unafanya mapenzi, umejaribu kukemea hiyo hali haikuachii. Hilo ni jini ya Yezebeli, lilikukamata saluni, lilikukamata kwenye urembo. Leo kwa jina la Yesu, leo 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 lazima liachie. Panga roboshekeza, lazima lazima robo saka seketa rando robo sakata beria masoko sata beria masoko sata robo saka seketa rando robo saka sa robo saka pa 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 beria kasa pa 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 paka soko sa pa pa rando robo saka pa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na pasua magonjwa na haribu vifungo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na haribu pambano lote la giza, bomoka kwa jina la Yesu, kwa damu. Hebu omba, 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 omba. Kanyaga uchawi, kanyaga, kanyaga, haribu nguvu zao, haribu mapango, haribu mapatano, haribu maagano, haribu vifungo, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu. Kila fungo la uchawi ninalipasua leo, naliharibu leo, naliangamiza leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sako saka pa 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 beria masoko saka pa beria masoko seke sa rabo saka soko pa raba soko pa rabo saka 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 pa kwa jina la Yesu. Hebu chapa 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 chapa, haribu uchawi wote, haribu maagano yote, haribu vifungo, haribu maagano yao, haribu laana zao, haribu laana zao, haribu, haribu, haribu. Yes, haribu sakata raka sakata rosa pa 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 para soko pa robo saka pa bera soko saka pa rasoko saka pa yanda soko saka pa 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 baisako robo saka pa kando robo saka pa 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 para saka saka pa para soko sa saka kuru saka soko saka pa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, roho za majini, falme za uchawi, tawala za miungu, pasuka leo, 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 haribiwa, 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 haribiwa. Ngome zote za uchawi, mamlaka za giza, tawala za mizimu, na kupasua leo, na kupasua, na kupasua kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kusambaratisha, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Kila agano la uchawi, kila mila kwa jina la Yesu, kila viapo vyao, kila agano lao kwa jina la Yesu, na pasua na kuharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila sehemu, kila njama.
Rapaseke saka papa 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 Shaka sapapa, nyoka yote ya kichawi na wayeyusha leo, na waharibu leo, na waharibu leo, na waharibu, na waharibu, na waharibu, na waharibu, na waharibu, na waharibu. Rasokosaka papa, kila pande la mkuu wa giza, kila patano la mchawi, napasua na kuharibu vifungo na kamba zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Navuruga kila mipango, navuruga kila maagano, nasambaratisha kwa jina la Yesu ngome zote za giza. Enyi majini, enyi majini mliyemkamata binti huyu, achia maisha yake, achia tumbo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia. Para mashaka pa kandorobosheke sapa. Nguvu za Bwana ziko hapa, uweza wa Mungu uko hapa, mamlaka ya Yesu iko hapa. Kwa jina la Yesu, nafsi yako imewekwa kwenye makaburi, wamekufunga katikati ya watu waliokufa, wamekufunga mizimu yenu. Leo, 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 mwache, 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 mwache kwa jina la Yesu. Mwache huyo, mwache huyo, mwache huyo, mwache, mwache, aondoke kaburini, aondoke kaburini. Huyo sio wakufa, huyo sio wakufa. Mwache, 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 mwache. Seke sakapa. Pangolo shakapa. Ya pa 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 pa. Yaso na makoro shaka. Robo seke saka pokusa. Robo seke seke pa. Haribu uchawi wote. Haribu uchawi wote. Haribu majini yote. Para mashaka. Para mashaka sapapa. Haribu vifungo vyao. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Endelea kuharibu. Haribu. Haribu. Yekusaka papa pa. Korobo shaka sokeba. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haribu. Mbele ya makoo ya mashaka. E mama njoo. E mama uliyekaa njoo. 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 Para shaka sekepa. Robo shaka sekerebe shaka. Mbele ya makuta na mashaka. Rako seke sakapa. Haribu uchawi huo. Haribu maagano yote. Sambaratisha. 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 Sambaratisha uchawi. Wamefungwa na uchawi wa ukoo hawa. Wamefungwa na uchawi wa kimila. Wamefungwa na uchawi wa makaburini. Mizimu ya ukoo imewafunga. Haribu, haribu, haribu. Ramakoya bashakapa. Peke seke sapa. Panoroboshaka sapapa. Bere makosa robo seke. Rashoko mpaka sapapa. Na pasua vyeo, na pasua, na pasua, pasuka. Pasuka leo. Kwa jina la Yesu. Pete za malkia wa kichawi, pete za malkia zikuachie, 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 zikuachie. Pokea uzima. Ninaomba ulinzi juu ya watoto hawa, ni watoto wa saa ya agano. Kwa jina la Yesu nawafunika, walindwe na nguvu za Mungu, watunzwe na nguvu za Mungu. Kila agano la uchawi wa ukoo, uchawi wa mizimu usiwafikie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, mlete mtoto. Fungua neno mbele. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kutamka juu ya mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ameletwa duniani, ana nyota yake, ana maisha yake, ana utajiri wake, ana maisha yake mazuri. Ninatamka leo hii akafanikiwe kama alivyofanikiwa mtoto Samueli kwa jina la Yesu. Leta. Naachilia pando la afya kwa jina la Yesu, akuwe katika afya, atunzwe na kulindwa na damu ya Yesu Kristo mwanakondoo mpaka kukua kwake. Na bariki mikono yangu, naweka juu yao, wabarikiwe tangu sasa kwa jina la Yesu. Wapokee nuru, wapokee neema, wapokee neema, apokee neema, apokee neema, pokea neema ya Bwana, Pokea neema ya Bwana, umalkia wa utotoni, navua leo, navua umalkia wa kichawi, navua, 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 navua. Haribiwa joka la ukoo, haribiwa joka la familia, haribiwa uharibiwe watoto, haribiwa kwa jina la Yesu. Kali ya makaa ya moto, shoko saka pa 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 pa, kwa jina la Yesu ninaomba juu yao, kwa jina la Yesu. Sogea hapa, kwa jina la Yesu naomba juu yao, watunze, walindwe, wahifadhiwe katika nuru ya Bwana na mkono wa Bwana uangaze daima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninabariki maisha yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ile kanzu ya mauti na iharibu juu yao kwa jina la Yesu. Para shaka soko pa piga unamuua nani? Na kuapisha wewe pepo, funga kinywa kwa jina la Yesu. Funga kinywa kwa jina la Yesu. Utaki kufumba kinywa eh? Utaki eh? Ufunge, ufunge. Ngoja nikushikishe adabu kidogo. Ufunge, ufunge. Ninakukamata na kutupa kwenye tanuru la moto walioweka wakina Shadraki, na kutupa humo, na kutupa, na kutupa, na kutupa, na kutupa ndani ya moto. Unamuua nani? Toa hapo. Kwa jina la Yesu na kufunga senyenge mara saba shingoni mwako, nami na kutunika juu ya mabenchi kwa jina la Yesu. Kufa kwa jina la Yesu. Kufa, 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 kufa. Hebu sema kufa wewe pepo kwa jina la Yesu. Kufa kwa jina la Yesu. Kufa, tunakuua, tunakuchinja leo kwa jina la Yesu. Leta hapa huyu. Tunakuua leo kwa jina la Yesu. Tunakuchinja, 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 tunakuchinja. Kufa, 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 kufa kwa jina la Yesu. Hauna uwezo wewe, ulishashindwa kwa jina la Yesu. Sogea hapa, hebu mshike mikono yake huyu, mshike mikono yake nyuma huko. Hata kama ulikabidhiwa huyu na mizimu ya ukoo, mlifanya mahusiano ukawa na uhalali naye, leo katika damu ya Yesu ninaomba toba kwa ajili yake. Kila dhambi iliyofungua lango la mateso haya, ninaomba toba kwa damu ya Yesu juu yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatuma damu ya Yesu ikate minyororo, ikate vifungo. Ninakunywesha sumu, ninakunywesha moto, ninakunywesha moto, kunywa moto. Sogea hapa, umuue nani wewe? Huwezi kuua. Nafunga agano lako la mauti kwa jina la Yesu. Nafunga lango la mauti, huyu hafi tena. Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu sote tumepona. Hawezi kufa, hawezi kufa, hawezi kufa, hawezi kufa, hawezi kufa kwa jina la Yesu. Umetuma muue eh? Umetuma na nani? Umetuma na nani? Umsemi, umsemi, utamsema tu, utamsema. Umetuma na nani? Umuue, umuue lini? Umuue siku yoyote. Huwezi. Naona uchawi eh? Naona uchawi. Mapepo yameapa, yamelambishwa moto yakaue, na ametuma kuhakikisha anaua. Tunasimama kwa jina la Yesu. Ile silaha walioiandaa kumpiga haitafanya kazi kwa jina la Yesu. Sogea hapa waombaji. Naona eh?
Akafanikiwa kwenye mipunga.
Alikufa kwa ajili ya hili swala,
Mipunga.
akatumikishwa kwenye mipunga. Tukikwambia uchawi, unafikiri tunafundisha vitu havipo. Nyota zake ni za kuzalisha, mnataka zikazalishe mpunga eh? Eh. Alafu mkizalisha mipunga mtuuzie mchele.
Tutasema mengi leo.
Sikiliza. Hapa umebuki step. Huwezi. Hapa umechelewa. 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 Wewe sikiliza. Nataka Watatu wapige walinzi wanaolinda nafsi hii. Wako wapi? Tunagawana vikosi kama jana. Watatu wapige walinzi waliomfunga huyu mtoto.